Tafadhalini, WhatsApp yangu imekuwa hacked. Hawa majambazi ambao wanaoiba hizi WhatsApp halafu wakatumia watu kwamba nitumie pesa fulani. Hiyo ni message za urongo. Hiyo message WhatsApp number ni yangu, lakini haiko kwenye control yangu tena. Wale walio hack ndio wanaitumia na wanatumia kila mtu ambaye jina lake liko kwenye WhatsApp yangu, lakini kuna karibu 5% au 10% nasikitika kwamba walifanya haraka baada ya kuona jina langu tu na kuniamini, hawakuchukua time kunipigia na kunijulisha na kuhakikisha, je, ni mimi kweli niliyetuma. Wameingia hasara. Mwenyezi Mungu atawalipa hapa na kesho akhira inshallah. Ningependa na hii message muisambaze kwa WhatsApp zenu, Facebook na kila ndia ambayo itaweza kuwasaidia watu ambao wako kwenye WhatsApp yangu. Alo, assalamu alaikum. Naam, Alfuad, vipi? Umpata message? Bwana, hiyo simu yangu imekuwa hacked. Wewe ngawa nyinyi wenye subra huwa mwanzo mwanipigia, alhamdulillah, lakini kuna wengine maskini, wantu maskini kwa vile kuniheshimu na kuona jina langu, nasikitika sana. Shukran maalim, shukran. Ala, okay, maskini, poleni poleni. Kabisa piga simu mwanzo kabla hujachukua hatua, piga simu mwanzo. Shukran maalim, shukran maalim, shukran maalim, jazakallah. Inshallah, jazakallah. Asha block. Tujaribu sasa hivi na jamaa ambao niko nao hapa, lakini wameshindwa kuiweka. Ayuko mmoja sasa hivi Dubai amepigwa zaidi hizo bwana. Sasa hivi. Wallahi sasa hivi. Shukran maalim, jazakallah khair, shukran. Asante. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, hiyo message uliopata ni fake eh? Hiyo message uliopata ni fake ya simu yangu. WhatsApp imekuwa hacked. Imekuwa hacked WhatsApp yangu. Hiyo message ni fake. Message ni urongo hiyo. Usijibu. Usirespond kabisa. Umefahamu? Ndio nakwambia WhatsApp yangu imekuwa hacked. Wajua maana yake hacked? Halo. Sasa mtu you are misuse. Yuwapelekea wale watu ambao ni contact zangu, yuwapelekea.
Ni conman tu.
Please, please, please. I really appreciate. La hawla wala quwwata illa billah.
Ashapeleka.
Sasa mwanzo namna hiyo, mwanzo muulize mwanzo kabla hamjapeleka.
Mwanzo auliza, nyinyi mwapeleka tu, ukishapeleka kumuuliza. Ah.
Mwanzo uliza mwanzo.
Si mwanzo piga simu.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Una haraka kupeleka.
No, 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 no.
Ndio jamaa sasa yarusha mshipi.
Aha.
Swahili tayari.
Kabisa.
Ambao sisi tunajua wengine hatujui.
Kabisa.
Na ile siku ile WhatsApp ina 5 minutes sio?
La hawla billahi alazim.
Huwa kwa dakika siku hizi hakuna.
Angenipigia mimi mwanzo bwana.
Pesa sio.
Ndio hiyo.
La hawla billahi.
Sasa ni mwanzo
Huyo ni conman. Please, please, please. Fanya haraka kama waweza kuireverse. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Leo ni siku ya Ijumaa. Tuko hapa Masjid Mbaruk Makadara Mombasa, na ni tarehe 10 mwezi wa April mwaka wa 2026, sawia na tarehe 21 Ya Kiislamu tarehe 21 Shawwal mwaka 1447. Napenda kuwafahamisha watu wote ambao namba zao za simu ziko kwenye simu yangu, hususan kwenye WhatsApp. Namba yangu ni 0706410304. Tafadhalini, WhatsApp yangu imekuwa hacked. Hawa majambazi ambao wanaoiba hizi WhatsApp halafu wakatumia watu kwamba nitumie pesa fulani. Hiyo ni message za urongo. Hiyo message WhatsApp number ni yangu, lakini haiko kwenye control yangu tena. Wale walio hack ndio wanaitumia na wanatumia kila mtu ambaye jina lake liko kwenye WhatsApp yangu yuatumiwa. Tusha report hiyo kwa ofisi ya DCI, tushawafahamisha watu wa app ya WhatsApp. Sasa tunataka tusaidiane kuhakikisha kwamba ukiambiwa jambo lolote kwa WhatsApp yangu Mohamed Dor namba 070641041304 kwa simu yako usijibu wala usipeleke kitu chochote. Hiyo WhatsApp sasa kwa sasa haiko kwenye control yangu, haiko kwenye mikono yangu. Hata ukijibu ujue mimi sipati hiyo jawabu yako. Therefore kwa sani yako nipigie simu kama hujafahamu, nipigie kwa hii namba yangu 0706 410304. Nipigie, bado namba naweza kuitumia, lakini WhatsApp siwezi kuitumia. Imekuwa kwangu imetolewa kabisa na hao walio hack, na waonekana ni watu ambao ni international, kwa sababu wanapeleka message kama hizo Dubai, Abu Dhabi, Maskati, Canada, Ireland, UK na hapa Kenya. Si wa Kenya hawa, hawa ni watu ambao ni international na wanaweza kukuletea popote ulipo, as long as namba yako ya simu iko kwenye WhatsApp yangu, wao watakuletea. Na naomba radhi sana kwa wale ambao hawakunipigia simu na wakatoa pesa. Nasikitika kwamba sina njia ya kuweza kuwasaidia kwa njia yoyote, lakini ni muhimu jambo kama hili likitokea kwa simu yangu au kwa simu ya mtu mwingine, kabla hujachukua hatua yote kwa sani yako, mwanzo mpigie simu yule anayekwambia kwamba tuma, mwanzo mpigie yeye, yeye atakuhakikishia kwamba ni kweli au urongo. Kwa sababu hivi sasa hivi nimepata simu ya kutoka Dubai na kuna mmoja ambaye aliopigiwa na ametuma pesa kwa namba ambayo iko Dubai, na hivi sasa itakuwa ameshangia kwenye hasara. Wengi asilimia 90 ambao waliopelekewa hizi message, nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba wao hawakuchukua hatua yote, bali jambo la kwanza walinipigia mimi simu wakazungumza na mimi, na nilipoambia kwamba msitoe chochote wala musirespond kwa njia yote, asilimia 90 hakuweza kuingia hasara kwa njia yote, lakini kuna karibu asilimia 5 au asilimia 10 nasikitika kwamba walifanya haraka baada ya kuona jina langu tu na kuniamini, hawakuchukua time kunipigia na kunijulisha na kuhakikisha, je, ni mimi kweli niliyetuma. Wameingia hasara. Mwenyezi Mungu atawalipa hapa na kesho akhira inshallah. Ningependa na hii message muisambaze kwa WhatsApp zenu, Facebook na kila njia ambayo itaweza kuwasaidia watu ambao wako kwenye WhatsApp yangu. Shukran wa jazakumullah khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.